Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Maisha Yako ni Neno la Mungu, kinachoendelea kila siku hapa kanisani kwetu Chimbiriro.
Na kama unaona kuna kitu kimepungukia, njoo hapa tu kwa dakika 3 tu tumalize dakika 5.
Juzi nikaenda kutafuta kazi ya kujenga nikakosa, karudi nyumbani.
Na kama unapitia magonjwa au ugumu wa maisha ama ni tatizo lolote ambalo unaona limekufikisha mwisho,
Tukaenda tukafanya ile kazi pale tukamaliza, wenzangu wakalipwa. Badala ya mimi sasa nimemaliza ndio wa mwisho nipewe ile pesa, namwambia mama, basi yani nipe na mimi basi, maana masaa yameenda na hawa wajukuu wako basi wametoka shule, sijui kama wamekula nini huko, niende wape riziki. Mama anasema hapana, mimi sitakupa pesa, wewe hii kazi umemaliza ni sawa, lakini sasa nenda ulale.
Tunakukaribisha katika kanisa letu la Chimbiriro.
Nakushukuru Bwana kwa kunipokea, tangu leo nifanye kuwa mwanao.
Uonane na mpakwa mafuta na Mungu, Pastor Patrick Sibo Mwazongo.
Nashukuru Mulungu kwa Jumapili ya virero Mulungu anivugula zire kanisani.
Welcome, welcome, welcome.
Nataka tushiriki pamoja katika neno la Bwana katika kitabu hichi kifupi cha Samueli wa kwanza, ili tujue jinsi tunavyoweza kukomboa vitu vyetu vilivyochukuliwa na Ibilisi. Maandiko katika Samueli wa kwanza mlango wa 30 una maneno machache ambayo ni ya ushindi tutakaposimama kwa hayo. Wewe unayenitazama ndugu, unayenisikiliza, chukua hatua hizi ambazo ninakwambia, kwa sababu ni lazima tuwe na wakati na Mungu, ndio vitu vingine tuweze kuviregesha vile vilivyochukuliwa na yule mnyang'anyi muovu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 hapo kwanza, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli, na Abigail aliyekuwa mkewe Nabothi wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani kwamba na mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo Naiveria. Naye Abiathari akamletea Naiveria huko. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nikawafuate jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600. Mungu akubariki ninapokupasha habari, kwa sababu ya kuwa na wakati wa Mungu na Mungu.
Huyu ni Daudi ambaye ni mtu wa Mungu. Wakati alipokuwa amefikiria katika huu mji, ameacha famili zake mahali pale. Alipofika hawa watu Washami ama hawa wanyang'anyi wakawa wameshauchoma ule mji wote na wamechukua watu wao wote, wake zake na watoto na wale famili aliyokuwa akikaa pamoja nao. Sasa kwa sababu huyu mtu ni kiongozi na hali imekuwa hivyo, hawa watu wakalia pamoja naye kiasi cha kukosa nguvu, yaani vitu vyote vimechukuliwa, wake zake wameenda Daudi, na wale wote ambao walikuwa ni wa kijiji kile, mali zao na watoto wao na wake zao wamechukuliwa. Basi walipoona hapo, wakafika mji umechomwa na hakuna la kufanya, wakalia mpaka kiasi cha kukosa nguvu. Kwa ule uchungu mwingi, wale waliokuwa ni kuongozwa na Daudi wakaanza kusema, sasa wewe Daudi ndiwe kiongozi, tutakupiga kwa mawe, manake sasa hapana. Walipokuwa na chuki hizo, Daudi akafikiria nitafanya nini? Akaagiza aletewe naivera ile nguo ya vazi ya kuombea, ili aulize kwa Bwana. Ndipo akawa na wakati wa kuweza kuomba kwa muda mrefu, ili ajue kana kwamba akienda kule atapata zile hali zilizokuwa zimechukuliwa ama zile mizigo yake ama wale watu wake. Yani ni vizuri kufata mwelekeo wa Roho Mtakatifu. It is better to follow the direction of the Holy Spirit. Huyu Daudi amenifundisha kuwa na wakati na Mungu, naye alipowaambia wale watu nyamazeni, hebu nichukue wakati na Mungu, Daudi akachukua wakati na Mungu, na Mungu akanena na Daudi kwamba enenda utawapata. Basi Mungu akasababisha Misri mmoja pale ili ashikwe na homa kule mavueni ama kule sehemu za msituni, ili akawaonyeshe pale ambapo zile mali zao ama watu wao wameenda kuwekwa. Mungu wangu ambaye ni Mungu wako, ninajua ya kwamba kuna vitu vingi vyako ambavyo vimechukuliwa na sasa umelia mpaka huna la kufanya. Mungu wangu aliye Mungu wako anaweza kuviregesha hivyo vitu ikiwa utakuwa na wakati na Mungu. Hasa sisi viongozi, ninajua ya kwamba wewe mshirika huna wakati na Mungu, lakini kiongozi wako kama Daudi, yeye ndiye aliyesema tu, hebu nipateni ile nadhira. Wale wataka kumpiga kwa mawe, maana wana uchungu. Sasa siri ni kwamba ukitaka wewe uregeshewe zile mali zako na vitu vyako, msimamie mtumishi wa Mungu aliye na wakati na Mungu, ili uregeshewe vitu vyako vyote. Maana wewe ukiamka waenda kazini, wewe huna wakati wa kuomba, wewe huna wakati wa kufunga, lakini mtumishi wa Mungu ana wakati wa usiku na mchana kukuombea. Simamieni watumishi wa Mungu na mali zenu, ili waingie ndani waregeshe zile zote nyara zilizochukuliwa na wale maibilisi. Kama afya yako imechukuliwa, kama vitu vyako vimechukuliwa, kama kazi yako imepotea, mtumishi wa Mungu anauweza na kuwa na wakati na Mungu, maana wewe huna wakati na Mungu. Ukiamka uko mbio kule kazini, ukiamka uko mbio kule sehemu za kutafuta, utakuwa na wakati na Mungu saa ngapi? Lakini utakaposimamia mtumishi wa Mungu, wewe mshirika, wewe mtu uliokoka, mtu wa Mungu atatumika kuweza kupewa uongozo ili akuregeshe, akuchukulie vile vyote vilivyopotea na akuregeshe. Alienda akavikuta salama vyote huyu mtumishi wa Mungu, maana alikuwa na wakati na Mungu wa kuuliza Mungu, je, niende kule nitapata? Hawa hawako na wakati na Mungu, hawa wengine wao walikuwa kazi zote kumpiga na mawe, lakini huyu akawa na wakati na Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ni asimamiwe. Hiyo ndiyo siri ya wewe ufaulu, sio tu unamletea mizigo mizigo, umsimamie ataka hapo siku 3, atakapo siku 7, wewe aenda kazini, mbona usimsimamie ili akuregeshe vile vitu vilivyochukuliwa kiupande wa maombi? Na kusihi hivi, wacha nikupe hii siri, simamia mtumishi wa Mungu ili awe na wakati na kukuombea. Ikiwa yeye atakuwa na kuombea hapa, halafu anawaza takula nini, wewe mshirika hutafaulu, kwa sababu yeye atakuwa akili yake inawaza nitakula nini, wataka uombewe uvuke, yeye anawaza kwa nini. Simamia mtu wa Mungu, ikiwa ni pasta wako, ikiwa ni kohani wako, ikiwa ni mwinjilisti wako aliye anasimama na kuomba, msimamie kwa mali zako, msimamie kwa mambo mengi, ili awe na nafasi ya kukuombea na vitu vyako vyote Vitaregeshwa. Hiyo ndiyo siri nakupatia ili upate kufaulu. Mimi sina mambo mengi, nakupasha hiyo siri ili uweze kuregeshewa vitu vyako vilivyoibwa. Hawa waliregeshewa kila kitu, hakuna kitu ambacho kilipotea wakati Daudi alipokuwa na wakati wa kumuuliza Mungu. Mungu akamwelekeza. Mtumishi wa Mungu atakuwa na wakati gani ikiwa wewe ukipata unakaa peke yako kule, kisha unampelekea shida tu, shida tu, shida tu? Mpelekee mambo ya kuwa mtumishi wa Mungu, kuna hili na lile, lakini wacha nikusimamia na hali hapa, hakika wewe utafaulu. Hiyo ndiyo siri ya wewe mshirika kufaulu, ama wewe mtu ambaye unatumaini mambo ya Mungu kufaulu. Hayo na yakupate na kupasha habari wewe msikilizaji, mtazamaji, ili ujue hiyo ndio siri. Bila hivyo hutafaulu, maana wewe na hakika kabisa huwezi kuamka saa 10 ukaomba lisali moja wewe, na hakika kabisa huwezi wewe ukafunga sumatu kavu peke yako, lakini mtumishi wa Mungu atakuwa na nafasi na Mungu na wakati mzuri, na akikuombea kila kitu kilichokuwa kimepotea, ni afya, ni ndoa yako imepotea, ni kazi yako, itaregeshwa kwa huu wakati ambao utakuwa umemfanyia mtumishi wa Mungu awe nao. Bwana akubariki unapochukua hatua hiyo na kuwapa nafasi nzuri watumishi wa Mungu ili wakuombee na utafanikiwa, la sivyo utaenda huku na kule, huku na kule, na ukilalamika na hutaweza kufaulu. Lakini kufaulu kwa wewe mambo yako yarudi, fanya hivyo. Niko hapa tu sehemu ya Kaireni ambapo ni Tezo, Kilifi County, na namba zangu za simu 0710 869 460, 0735 Airtel, yani 14 33 56. Bwana akubariki unapochukua hatua ya kusimamia watumishi wa Mungu ili uregeshewe afya yako, ili uregeshewe kazi yako. Amani na iwe pamoja nawe unapochukua hatua hiyo. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Amen.